Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda jioni ya leo nikuelekeze namna ya kuzihifadhi video ambazo umetumiwa kupitia Google Drive. Nadhani utakuwa unanifuatilia vizuri katika hili. Kwa hiyo nataka nikuelekeze namna nzuri ya kuweza kuhifadhi video zako ambazo umezipokea kutoka katika Google Drive. Cha kwanza kabisa, unaingia katika application yako ya Google Drive kama namna hiyo. Kisha baada ya hapo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza hapa kushoto palipoandikwa shared, pili hapa palipoandikwa files. Ni kwamba hapa palipoandikwa files, huu ndio upande wako wewe. Hapa palipoandikwa shared, hizi ni video ambazo umetumiwa. Sasa basi, video hizi ambazo umetumiwa, hizi utafungua, utaweza kuzitazama hapa ukiwa online, lakini yule ambaye ameziupload katika akaunti yake akifuta, na wewe kwako zitaondoka. Kwa hiyo la msingi uzihifadhi, na kuhifadhi ni namna mbili. Ni kuingia katika sehemu ya file, ambapo hapa ndio upande wako, kisha unabonyeza alama ya kujumlisha, unatengeneza folder. Mathalan, nabonyeza alama ya kujumlisha, kishafika hapo unafungua neno folder, unafungua hapa kwenye folder, kisha itakuletea sasa, unaandika ile. Kwa mfano kule katika aina za video tulizotumiwa, kuna video zinazoitwa Ahlul Kahfi. Kwa hiyo na wewe utaandika hapa, utaandika kwenye folder yako hapa Ahlul Kahfi ili uzilete zile hapa Ahlul Kahfi. Haya, unabonyeza neno create, tayari ulisha save. Kwa hiyo hapa ni empty sasa hivi. Kwa hiyo hapa tunategemea sasa tuje kuweka yale mafaili yetu ambayo tunataka kuyahifadhi. Alafu namna ya pili, baada ya hatua hiyo, hatua ya pili sasa unakwenda katika zile video. Sasa hapa katika folder inaitwa shared, unafungua hapa shared, unakuta video ni hizi hapa. Sasa unaingia katika folder la kwanza, alafu tunaingia katika Ahlul Kahfi hizi, tunataka tuzidownload hizi. Sasa cha kufanya kwanza, unazi highlight, unabonyeza kidole kwa muda mwingi mpaka inatokea tick ya blue. Alafu hizi zingine unazigusa hizi, unazigusa zote hizi. Ushakamilisha kuzigusa hizi zote, hatua inayofuata ni mambo mawili: ima kuzidownload zibaki katika simu. Kwa hiyo kama simu yako ina nafasi ya kutosha ya memory card, unazidownload. Kama nafasi yako ni kidogo, unazisukuma moja kwa moja ziende katika Google Drive yako. Katika Google Drive yako kuna nafasi ya GB 15 ambazo zinakuruhusu wewe kuhifadhi kitu chochote. Kwa hiyo unaingia katika zile nukta za juu za kulia, unabonyeza pale. Kwa hiyo ukitaka kudownload, unagusa neno download, neno la pili chini, unagusa neno download. Hapo utakuwa umedownload. Zitajidownload pole pole, utaweka bando lako vizuri. Ukishamaliza utafunga faili yako, utakwenda katika faili linaloitwa file manager. Utaingia kwenye file manager, kisha hapo kwenye file manager utatengeneza folder, utazifata zile, utakuna folder pale linaloitwa download. Hapa ndipo utakapozikuta zile video zako. Utakuta, ingia hapo katika hilo folder linaloitwa download, utazikuta zile video zako zote ziko hapa tayari, zishafika ndani ya simu yako. Hiyo nafikiri utakuwa umenielewa. Lakini sasa wewe nitakuelekeza sasa hapa njia nyingine ambayo ni kuzipeleka katika Google Drive ya upande wako, yani kwa maana kwamba zitaendelea kuishi katika akaunti yako, hata yule alokutumia akifuta kwake, na wewe kwako zitakuwa zimeendelea kubaki. Kwa hiyo tulikuwa tumeishia hapa, umezi highlight, umezitia tiki. Kwa hiyo utachofanya utabonyeza option kule juu katika nukta hapa juu kwenye nukta tatu utabonyeza, kisha baada ya hapo utabonyeza mshale ambao umeandikwa send a copy, neno la tatu kutoka chini, neno la tatu pia kutoka juu, kuna alama ya mshale, utakliki hapo send a copy. Ukishapiga hapo kwenye send a copy itakuletea option sehemu gani unataka kuzituma. Unataka zitume ziende katika WhatsApp au unataka uzitume ziende katika Google Drive. Kwa hiyo utachagua neno Google Drive. Ukishachagua Google Drive, Hapa sasa utaipa location. Hapa lipoandikwa myself backup, utakliki pale, utachagua neno my drive. Utachagua my drive. Ukishachagua my drive, utakwenda moja kwa moja kwenye folder lako ambalo ulilolitengeneza. Hapa my drive, utaenda katika folder uliloliandaa. Liko wapi folder hili? Hapa bahati mbaya kuna tuandike tena hapa. Folder tutaliita Ahlul Kahfi. Hapo alafu tuta select. Ukisha select unabonyeza neno save. Ukishapiga neno save, hapo kazi imeisha. Tayari umesha save moja kwa moja katika, kwa hiyo zitaenda moja kwa moja katika Google Drive yako na hazitopotea tena, na kutakia siku njema, billahi tawfiq.